Halafu sasa kuna tu watu mafans wa Senior Dave, hao nao wako tu kulaumu Senior Dave, kulaumu Senior Dave, oh Senior Dave do this, oh enda Zanzibar, oh enda sijui wapi, oh Senior Dave, oh watu hawatakuwa wanakufanyia kazi, oh niko na allergy ingine mbaya, sijui nilitoka wapi. Yaani unawasha tu mwili and then vitu zinakufurafura tu ovyo ovyo. Hii which allergy is this? Oh Senior Dave, oh enda Zanzibar, oh Senior Dave, oh watu wenye wanakusaidianga wote wananga maisha mazuri, oh Senior. Sasa mnataka Senior Dave afanye aje? Eh? Mnataka Senior Dave afanye aje surely? Hata kama ni wewe ungekuwa ulikosa accident kitambo sana na unaendesha gari, ungekuwa ulikosa accident hata mwenyewe ukakufa. Senior Dave is strong, oh. Senior Dave is very strong. Kama ni wewe uta manage, wewe unaonea tu video, unaongea kwa video, lakini enda kwa ground ndio utajua video mambo ni mzito. Let's give him time. God's time is the best. Wakati baba Dave alipelekwa Malindi, God said through Riaga, your father is at Malindi. Hadi Senior mwenyewe hakuwa anaamini, Senior mwenyewe hakuwa anaamini. Lakini Mungu aliambia Riaga, ambia Dave baba yake ako Malindi. Na kweli alikuwa Malindi, alikuwa amepelekwa Malindi. That was God's time. Mungu mwenyewe aliambia kupitia kwa servant wake Riaga, aenda ambie Senior Dave babake amepelekwa wapi? Malindi. Ndio tangu hiyo siku hata Senior Dave akaanza kuamini watume. Hakuwa anaamini. Mliona pale alikuwa anaomba msamaha. Hata DCI alikuwa anaomba msamaha. Hakuwa anaamini. At the end, si baba Dave alikuwa Malindi. So hope to pay Senior Dave wakati mzuri. Pia aweke akili chini ama aweke akili zake pamoja, afikirie tena. Maana si rahisi kwenda Zanzibar uendi na 20 shillings, my people. Kwenda Zanzibar inafaa wajipange, hata kwetu na 1 million, hata labda itatosha. Maana inafaa wa travel na ndege kwenda tena watarudi. Na wanaweza enda watafute mahali pa kulala. Labda hiyo mission inaweza chukua hata wiki. Labda hata mission inaweza chukua mwezi, maana hujui ni Mavingumu ako na watoto wangapi huko. Labda Mungu anaweza waelekeza wamalize Mavingumu na watoto wote wa Mavingumu. Yaani na wale waganga wengine wadogo wadogo ambao wako huko wa Mavingumu, wamalize wote. So huwezi jua ita take how long. So these people need to prepare well. Si ati ni kitu ya kuchekelea meno ati enda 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 enda, ulikataa kwenda, ulikataa kwenda, ona vile watu wanateseka, ona vile watu wanakwenda simu, ona vile watu wanafura mjulusi. Kama ni Ibrahim. Ibrahim alikuwa anafuatilia hii kesi kitambo sana hata before Senior Dave. Kukuja kwa studio alikuja na jina Chorea. Whereby alikuwa anajua hii maneno. Alikuwa anafuatilia. Si ati Senior Dave ndiye alimleta kwa studio akaanza kumfuatilia. No. Ibrahim mwenyewe alijileta. So wakati vile mambo inamkuta mnaanza kuwekelea Senior Dave. Oh, Senior Dave, ona ati pia sasa Ibrahim amefanya nini? Alikuja kwako. No, people, yeye alikuja peke yake. Senior Dave hakumtafuta. Na then Senior Dave alimuuliza kama atapost. Alikuwa anashinda kumsumbua kwa same message akimwambia post watu waone kazi yenye nafanya. Si yeye ndiye aliambianga Senior Dave. Sasa mbona wanamlaumu? Ni kama ni kulaumu, ni Mavingumu ametuma maroho za confusion na kulaumia, kulaumiana, na kutusiana ovyo ovyo kama watu wajinga na mwani mnafanya vitu mbaya mbaya tu. Mnani mnaonekana tu kama watu wajinga. Yaani maroho zingine zimetumwa pale za confusion, hata unaweza pata umeua mwingine. Si kuzuri. Mavingumu halali sahi. Sahi majangili wameamua tu kutumia uchawi. Hawataki vita, maana wanajua saa hii maofisa wote wako hii side ya Senior Dave. Sasa hawataki vita. Saa hii ni urogi tu, wanaroga tu, wanaroga tu. Sasa saa hii watu wenye tutatumia na sisi ni pastors tu. Wanatupa directives, directions za zile directives za kufuata. So wachaneni na senior, wachana na Senior Dave. Senior Dave gari ikiharibika ni yeye mwenyewe inafaa tengeneze. Senior Dave akienda mission na maofisa yeye mwenyewe ndiye anafaa gharamie chakula.
Senior Dave ndio huyo inafaa lipe wakazi wake. Eh? Senior Dave ndio huyo inafaa lipie wifi ndio uone hiyo video. Ni Senior Dave mwenyewe. Si ati mtu, ni Senior Dave. Kama wifi itakuwa imeisha anatumia bundles zake. Hmm? Senior Dave ndio huyo gari kisha mafuta ni yeye mwenyewe. Senior Dave ndio huyo ofisa akipata shida, Senior Dave. Senior Dave ndio huyo wazazi wake wakapati, inafaa waweke pamoja, warudiane. Senior Dave. Bado ajenda kwa nyumba Anita mwambie ABCD. Senior Dave. Bado mtoto hajamuitisha baba sweetie sweetie sweetie, ni Senior Dave. Hmm? Oh, nenda kwa pastor, enda leta pastor muende muombe mtu fulani. Ni Senior Dave. Hmm? Oh, ndio huyo anafaa kuwa ana receive calls za watu. Si na sio hata mbili ama tatu, ni almost 20 calls. Senior Dave. Oh, ndio huyo inafaa kuwa anasoma messages ndani ya simu yake, WhatsApp, Facebook, nini nini nini. Ni Senior Dave. Oh, anatusiwa right left center, ile matusi inafaa pia asome yaone inasema namna gani. Ni Senior Dave tu mmoja huyo. Hmm? Na ni kichwa moja, hana vichwa mbili. Only one head. So mnataka afanye nini? Na hajai pumzika? Hajawahi pumzika. Kila siku ni kukaa chini kuangalia atafanya nini. Sasa akiharakishwa hivyo, so ungojea hata Mungu anene kitu. So tupe hata pastors nafasi wa Mungu awanenee kitu watuambie. Eh? Kwenda kwa ule mzee wataenda. Na unajua huyu mzee ni kama amegrow kwa hii kitu ya uchawi. Anajua mengi. Na huyu mzee inafaa aende aombewe, aokoke, aseme from A to Z. Aseme mambo yote. Ndio wajue vile watafanya misho iishe once and for all. Nyuma nyuma kusitokee tena, oh, wakati waliua Mavingumu, oh nini ilibaki, oh nini ilibaki. No, we want to clear everything. So give him time. Mwenyewe anajua kama atapeleka kama juu Ibrahim ameenda hospitali hakuna magonjwa. Kama atampeleka kwa Pastor Joshua anajua. Ai, wacheni kumpea pressure. Atakuwa mwenda wazimu. Hmm? Mnataka kuwe na meningitis ama mnafanya nini? Give him time. Stop it. Oh, kichwa kubwa, oh hata unanga akili, oh hata ufikiriangi, oh hata hey! Stop. Aya. Bye bye. Make sure you subscribe to NELLY TV. Mambo isikupite. Nikiupload tu hivi imekufikia. Uhondo isikupite. Uhondo isikuachilie. Kaa hapo. Tukicheka tucheka na wewe. Tukilia tulie na wewe. Tukitulia tulie na wewe, si ndio? Bye bye. Subscribe my people. I love you.